Woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche. Mamjumbe. Kula gwala. Na masela.
Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Akiwa Young Africa na hajawahi kufanya hivyo, akiwa Geita hajawahi kufanya hivyo, kufunga goli tatu katika mchezo mmoja. Unaona Simba ni sehemu sahihi ambayo alikuwa akihitaji kwa muda mrefu.
Yeah, nafikiri Saido ametuma message. You understand? Ametuma message kwamba yeye ni mchezaji wa daraja lipi. You understand? Yeye ni mchezaji wa daraja lipi? Nafikiri kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi ya Tanzania hakuna mchezaji ambaye anafika profile ya Saido. Mchezaji ambaye amecheza Uholanzi, mchezaji ambaye amecheza ligi kuu ya Ufaransa, amekuja hapa nyumbani Tanzania, amecheza Yanga Afrika. Na bado alikuwa na jeuri kwamba anaweza akaenda timu ndogo kama ya Geita Gold na bado akazalisha ile performance ambayo tumeiona. So huyo ni Saido. Leo amefunga hat-trick lakini pia amesaidia goli moja. Hat-trick aliyoifunga, amefunga magoli sawa na Bernard Morrison na Tuisila Kisinda wakichanganya magoli yao, ndo Saido amefunga kwenye mechi moja ya hii leo. Sijui kama umenisikia vizuri hapo.
Emrudie mzee Jabia.
Magoli ambayo Saido amefunga hii leo. Amefunga magoli sawa sawa na magoli ambayo yamefungwa na Tuisila Kisinda na Bernard Morrison. Yaani hawa wawili wakiunganisha magoli yao, hayo magoli mwanaume kayafunga kwenye mechi moja ya hii leo.
Hii ina tafsiri gani?
Nafikiri ni issue ambayo haihitaji introduction. Umeelewa? Yaani kwamba umeuza bastola ukanunua panga.
Umeuza
Umeuza bastola ukanunua panga. Yaani
kwamba kwenye kumtoa alifanya makosa,
unajua bastola na panga vyote vinaweza vikaondoa uhai wa mtu.
lakini kipi kinafanya fast?
Bastola na panga vyote vina uwezo wa kuondoa uhai wa mtu. So unaelewa? Lakini sasa kwenye hiyo silaha unaweza ukalinganisha. Kwa hiyo Yanga Afrika kwa Saido wameuza bastola, afu kwenye wale wengine wawili waliokutajia wameenda kununua panga.
Usajili ambao umefanya Simba dirisha dogo unaonekana kuwalipa mapema tu. Mechi ya kwanza mtu katoa goli tatu, katoa assist. Unaona kabisa kwamba Mwamba akiendelea kukutana na Chama na bado Phiri yupo nje, wakikutana pamoja itakuwa ni kikosi cha namna gani?
Fantastic. Fantastic, fantastic. Yani kitu kizuri kwa mwalimu Mgunda ni kwamba Saido anakuja kwenye kikosi wakati ambao Phiri kaumia. Ni nzuri kwa mwalimu Juma Mgunda. Kwa sababu na imagine kama Moses Phiri yupo na Saido kaingia kwenye timu. So una Moses Phiri, una John Raphael Bocco kwenye fomu hii, una Clatous Chota Chama, una Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho leo fantastic. Usimeelewa? Una hao wachezaji kwenye fomu hii. Ingekuwa ni changamoto sana kwa mwalimu Mgunda. Na kama mwalimu of course anaweza akaikaribisha hiyo, ni nzuri kwake, ni headache nzuri kwake. Kwa sababu always akienda kwenye mechi atakuwa hana chaguo la moja kwa moja. Yaani nianze na Saido, nianze na Phiri, kwake ni nzuri. Usimeelewa? Kwa sababu pia inamaanisha hata kwenye kiwanja cha mazoezi hiyo competition itakuwa ni kubwa, na competition kwenye uwanja wa mazoezi ikiwa ni kubwa, manake standard au quality ya wachezaji always inakwenda juu. Quality ya mtu mmoja mmoja ikienda juu, manake automatically hata quality ya timu inakwenda juu. So nafikiri itakuwa ni kitu kizuri sana kwa mwalimu Mgunda, na pongezi kwa viongozi wa Simba kwa sababu usajili wa dirisha dogo unapaswa kufanya usajili ambao utakuja moja kwa moja ku-click, kwa sababu ni wakati ambao timu haina pre-season. Yani hakuna wakati ambao mwalimu anaweza akaenda na mchezaji wakapata muda mrefu wa kujiandaa. So unapaswa kuwa makini kwenda kuchukua mchezaji ambaye akija moja kwa moja ana click kwenye kikosi. Ndio hiki ambacho Saido Ntibanzokiza ameonyesha kwenye mechi ya leo.
Kutoka hapa wanaenda Mapinduzi. Kule Mapinduzi Simba ni bingwa mtetezi. Kwa namna ambavyo unaona kikosi kilivyo, lakini pia na namna ambavyo vitu vingine vinaendelea ndani ya Simba kama uchaguzi na vitu vingine, unaona kabisa Simba inakwenda kuwa imara zaidi katika raundi hii ya pili.
Nafikiri wameonyesha hiyo kwamba wanaweza kahandle nyakati zote. Yaani uchaguzi unaendelea, lakini pia mambo mengine ya kimbinu na kiufundi yanaendelea vizuri. Nafikiri ni watu ambao wameonyesha nyakati zote wanaweza wakazifanya vizuri, na bado naona mnyama atakwenda kwenye kombe la Mapinduzi, na nafikiri bado atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutetea taji lake ambalo amechukua kwenye msimu uliopita.
Msimamo wako uko pale pale, bado Feisal hawezi kurejea Jangwani.
Feisal hawezi Jangwani kufanya nini?
Msimamo uko pale pale.
Na shughuli ile imekauka Irene. Ile shughuli
Yaani hauoni kabisa hata dalili.
sioni.
Wanawasha taa nyekundu, wanasema wana negotiation power.
Mimi mlichokuambia tangu siku ya kwanza, kwa sasa viongozi wanachojaribu kufanya ni kuwaonyesha mashabiki na wanachama kwamba tulipambana. Unajua Feisal anapendwa. So akiondoka tu hivi kienyeji yenyeji kisiasa sio nzuri kwa viongozi. So sasa hivi wanachojaribu kufanya kwamba we are trying. Unajua tumepambana. Yaani sawa kaondoka, lakini kwa ugumu, yani kuna ugumu ulikuwepo.
Unaonekana una ukaribu na yule tajiri ambaye anampasia Feisal.
Hapana, hapana.
Za ndani zinatoa wapi?
No. Mimi ni mwanahabari. Sio? Na wanahabari tunafundishwa mbinu za kutafuta habari. So na mimi mzee Jambia nina mbinu zangu za kutafuta habari.
Nimeona ka degree kako cha mchongo. Shukrani.
Pamoja sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Wilson Oruma mwenye degree yake mjini, degree ambayo imetafuta siku mbili hizi tatu. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera po SM Software. Hii ni Global TV, kwa heri.